Simba kwa muonekano wake unaionaje? Inaweza kufika mbali ambapo mnatarajia kama mashabiki mmeanza kuridhishwa sasa?
Sasa hivi tumeanza kulizishwa tena sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhidini Majogo.
Ndio.
Tumeanza kulizishwa, mwenendo mzuri. Tulikuwa tunahisi vitu vya ajabu, lakini sasa hivi tunavyoona mwenendo na vijana wanavyozidi kuaminiwa, tuna imani tutafika mbali.
Kiwango cha mtoto mdogo kabisa Peter Banda unakizungumziaje?
Peter Banda kwa kweli anaonyesha kiwango kikubwa. Yaani unaweza ukawachukua kwa watu wa timu nyingine kama watu watatu afu ndo unamfananisha na yule mtu. Anajua
Majirani zenu pale, nani ambaye unamwona anaweza kalingana lingana na Sakho au Banda?
kwa kulingana lingana. Yaani kwa mbali tuseme labda sasa kama mwanafunzi wa chekechea kidogo unaweza kumuona huyu ana akili labda kidogo Faisal.
Faisal. Bwana Morrison bwana aliambiwa andike barua akaandika na uongozi umepokea na jana amecheza. Mashabiki wa Simba mmelipokeaje hili jambo?
Sisi tumelipokea vizuri kwa sababu yule ni kama mwanadamu. Tukiacha kuwa mchezaji, lakini yule mwanadamu, na hamna mwanadamu ambaye hana makosa. Kila mwanadamu anafanya makosa na pale anapojirudi katika makosa yake haina budi kusamehewa, kwa sababu yule bonge la striker, bonge la mchezaji, anajua. Kwa hiyo yale mambo mengine mengine yanayofanyika yale ni kutokana na ubinadamu tu. Lakini yule fundi, na mimi mwenyewe binafsi namkubali, ni bonge la shabiki wake.
Kwenye ligi kuu mtani kakuacha pointi kama 8 hivi. Unamwambiaje sasa ili kwenye kuelekea ubingwa pale?
Cha msingi mtani ajitazame, kwa sababu yeye kila mtu anashinda mechi zake. Sisi tunachoangalia tushinde mechi zetu. Tuna uhakika mechi zote zilizobaki tunashinda, na ikiwa pointi 3 kwanza tunachukua kwake mtani wetu. Yaani hilo halipingiki.
Mwananchi huyu yeye kama vile kanuna hivi. Mwananchi, tuzungumze jambo bwana, watani wameshinda jana 7. Wewe unasemaje?
Mwanangu mwananchi mimi.
Unawaambiaje? Angalia kamera huku bwana, watu wakuone kwamba huyu kumbe mwananchi mwenzetu bwana. Usihuzunike, ndio mpira wenyewe wanasema, lakini sio mimi bwana, usije ukanichukia bwana.
Hapana. Mimi kwa kweli upande wa Simba siwezi kusapoti chochote kwa sababu mimi sio timu yangu. Nitakuwa nawakosea.
Aya, upande wa mwananchi sasa. Gap linazidi kushuka kwenye ligi kuu huku mnyama naye anasogea hivi. Una uhakika wananchi mtabeba ubingwa msimu huu?
Pila bwana, dakika 90. Kuna wa kushinda na kushindwa. Kwa kweli mimi Yanga mimi namwamini. Hawezi shuka kufikia kiwango ambacho hatutategemea. Bado anapambana.
Kwa hiyo uhakika kwamba mnabeba ubingwa.
Kwa hakika upo 80%.
Mwananchi anasema uhakika 80, ina maana 20 hana uhakika kwa lugha nyingine. Lakini niko na mnyama hapa bwana. Bwana unaitwa nani bwana?
Inaitwa Juvenal Ladislaus Kanje.
Ndio bwana, mnyama jana kashinda 7 na anaenda kwenye mechi yake Jumapili
Piga wiki sio saba, tunasema wiki, kapiga wiki moja.
kapiga wiki. Inasemekana wale vijana wadogo wameenda kuwaonea tu.
Hatujawaonea, wangeshinda wao wangeongea sana. Tunataka tuwanyamazishe hivi timu vidogo vidogo.
Nini kinachokufurahisha sasa hivi kwa Simba?
Yaani kiwango kinachoonyeshwa sasa hivi nina raha kupita maelezo yani kwa Simba.
Jana bwana, mshambuliaji wenu John Bocco anafunga. Tuweze kusema kama gari limewaka, bado mna imani naye sasa.
Sasa hivi kidogo unajua kilichokuwa hapo nyuma ni kwamba walikuwa makocha walikuwepo, walikuwa wanaweka benchi, ndio maana kukawa na hitilafu ndogo ndogo. Lakini sasa hivi wachezaji sasa naona kwa vizuri baada ya kuingiza wachezaji wote wakongwe. Sababu Bocco mwenyewe alikuwa mchezaji bora kipindi kilichopita, kwa sababu zilikuwa anamweka benchi ni nini? Kwa hiyo naona zile vurugu za wachezaji kutokuelewana zimerudi katika standard. Na imani tutasonga mbele, ubingwa wa kwetu.
Watani wenu waliporudi Chama wakasema soka limekwisha, ameshindwa kucheza kule Morocco. Vipi, unazungumziaje?
Ni maneno ya mfamaji, mfamaji hakosi kutapatapa. Ila mwaka huu ubingwa ni wa kwetu. Wapige kelele, tunachukua FA, tunachukua na NBC yote tunachukua, wapige kelele tu. Lakini mwaka huu ni wa kwetu.
Shukrani sana bwana.
Asante mkuu.
Hao wana Simba bwana. Huyu mwananchi anaona ana hamu kweli kweli kuzungumza. Maneno yamekukuna ya watani.
Kwa majina naitwa Simon Martin Mvungi. Mimi ni Yanga damu, sio wa kuiga. Mimi niseme kwa mtazamo wa mpira wa jana, mi naona Simba walipata mtu wa kuoshea, kwa sababu mpaka Bocco anashinda, ujue kwanza pale ni sawa na kutupa bomu mochwari alafu unapiga makofi umeua.
Hakukuwa na viwango, hakuwa na tuseme hakuwa na kama upinzani. Kwa hiyo wakianza kusifia tumefunga 7, tumefunga ngapi, hiyo ni maneno ya kuzungumza tu, lakini kiuhalisia ni kwamba wale bwana jana walikuwa hawapo tu kwenye mudu ya mpira. Na ndio maana hata wachezaji ambao walikuwa hawana historia ya kufunga magoli, nafikiri mpaka jana mpaka kipa alitamani kufunga jana.
Ala. Wewe wananchi sasa unasemaje? Ubingwa bado mko nao? Maana idadi kama zinapungua hivi.
Hakuna kupungua idadi, bado Yanga iko mbele na tutashinda tena kwa kishindo kikubwa.
Salamu kwa watani wako unawaambiaje? Maana wameshinda jana 7, wanaenda ugenini Niger.
Mimi ninachowaambia ni kwamba wasijisifu kwa kupiga bomu mochwari na kusema wameua, ila watafakari, bado soka ni mpira unaoendelea kuongezeka mara kwa mara, kwa hiyo wajipange.